Tena. Mtakumbuka tarehe 19 ya mwezi wa kwanza tulianza ziara idara ya itikadi, uenezi na mafunzo ya mikoa 20, na jana tumeingia Ruvuma mkoa wetu wa 18, na tulikuwa tumebakiza mikoa miwili. Lakini kwa masikitiko makubwa, mwenyekiti wetu wa chama taifa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitangaza kuondokewa na mpendwa wetu, kiongozi wetu na mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu na kiongozi aliyefanya kazi njema katika taifa letu kwa nyakati na nafasi mbalimbali. Kutokana na msiba huo, tulilazimika kwa kweli kufanya mkutano wa jana katika mazingira magumu, na kama chama tulitoa salamu zetu za pole kwa familia, lakini kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote kupitia kipindi kizito na kigumu ambacho taifa linapitia kwa kuondokewa na mpendwa wetu, mzee wetu na rafiki yetu Edward Ngoyai Lowassa. Na kwa sababu hizo, kama idara tulikuwa tumekubaliana jana kutumia fursa ile, badala ya kuacha wananchi waondoke bila kuwasikiliza kero zao, tupate nafasi ya kuongea nao, lakini mwisho tuweze kuhitimisha kwa kauli moja ya kuungana kwa vitendo na siku 5 zilizotangazwa na mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu za maombolezo. Lakini yote mashahidi ya kwamba mvua ilikuja ikawa kubwa zaidi, ikabidi mkutano wetu usifike mwisho. Kwa sababu hizo na kwa mashauriano na hekima kubwa zilizotuongoza, tumeona ni vyema tuahirishe ziara katika mikoa miwili iliyobaki ili tuungane na Watanzania wote katika kipindi hiki cha maombolezo. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi ambacho amekitumikia kwa miaka mingi tangu akiwa kijana kwenye umoja wa vijana, kwenye chama chenyewe na kushika nafasi nyingi ikiwepo nafasi ya juu kabisa, ni busara na tuwaombe wananchi katika mikoa iliyobaki ya Mtwara pamoja na Lindi kwamba ziara yetu tutaipanga tena kwa wakati mwingine, lakini kwa sasa tuungane na Watanzania wote na wanachama na wapenzi wa taifa letu katika maombolezo haya ya siku 5. Sambamba na hilo, ninafahamu ya kwamba ziko shughuli mbalimbali zinaendelea za kisiasa na hata ndugu zetu wa Chadema nao wana mipango yao. Ningetumia rai hii kuwaomba, kwa kuwa serikali yetu na chama chetu kinashiriki mambo mengi ya kitaifa, na kwa kuwa mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa amekuwa kiongozi na amegusa watu wengi katika taifa hili, na wao pia watani zetu wanafahamu mchango wake katika chama cha Chadema. Niwaombe, hebu tuungane katika kipindi hiki, tusitishe shughuli zote za kisiasa, tuungane katika maombolezo haya ya siku 5 yaliyotangazwa na rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, na kuhakikisha tunamhifadhi katika nyumba yake ya milele mzee wetu na kiongozi wetu kwa heshima zote anazostahili kuwa nazo. Wana CCM kokote kule waliko na wapenzi wa chama chetu katika mkoa wa Arusha, katika mkoa wa Dar es Salaam na maeneo mengine, pale ambapo familia itakapotupa ratiba na viongozi wetu wakuu kututamkia nini cha kufanya, basi tushirikiane kwa pamoja. Ziko shughuli mbalimbali ambazo chama tungefurahi kuona tunazifanya katika namna ya kumwenzi na kutambua mchango wake na kuhakikisha kwanza kila kinachotakiwa kufanyika kifanyike ili mzee wetu aweze kuhifadhiwa katika nyumba yake ya milele kwa heshima kubwa. Kwa kifupi ni hivyo ya kwamba tunaomba wana Mtwara na Lindi na wale wote wananchi wamejitokeza mabarabarani ya kwamba kwa kipindi hiki tunasitisha ziara, tuungane katika kipindi kigumu cha maombolezo, na ratiba tutaitoa tena wakati mwingine ili tuweze kumalizia mikoa iliyokuwa imebaki. Ni dhamira yetu kuendelea kuwatumikia Watanzania, ni dhamira yetu kuyagusa makundi yote katika nchi yetu, lakini pia ni dhamira yetu kuheshimu viongozi wetu wakuu waliofanya kazi katika taifa hili ndani ya chama chetu na ndani ya serikali yetu. Na yakitokea mambo mazito kama haya, basi ni busara kusitisha na kuungana ili tuweze kuleta faraja kwenye familia, faraja kwenye chama chetu na faraja kwenye taifa kwa ujumla. Kuna swali lolote?